Ikiwa umewahi kutembelea maonyesho ya kilimo huko Ulaya, huenda umeona au kupanda farasi wa Shetland. Jina lao linaonyesha wazi kwamba awali farasi hawa walitoka katika visiwa vya Shetland vilivyopo kaskazini mashariki ya Scotland. Wachimbaji wa vitu vya kale wamechimbua mifupa ya farasi wadogo wanaokadiriwa kuwa waliishi maelfu ya miaka iliyopita. Farasi wa Shetland wanaweza kutambuliwa kwa urahisi kwa miguu yao mifupi, manyoya mengi katika sehemu zingine za mwili ambayo humlinda dhidi ya hali mbaya ya hewa katika visiwa vya Shetland. Kwa kawaida farasi hawa huwa na kimo cha sentimita 70 hadi 107, nao huwa na rangi nyeusi ya kahawia. Kimo cha sentimita 107 ndicho kimo cha juu zaidi kurekodiwa, ingawa inasemekana kuwa wale wa Marekani wana urefu usiozidi sentimita 117. Ingawa si warefu sana, farasi hao wa Shetland wana nguvu sana kwa kulinganisha na ukubwa wao. Farasi hao ndio wenye nguvu zaidi kati ya farasi wote duniani. Kwa sababu hiyo, farasi hao walitumiwa kuvuta mimea iliyooza kutoka majini, kulima na kufanya kazi katika migodi ya makaa ya mawe ambako ni wanyama wadogo tu wangeweza kupita katika vinjia vya chini ya ardhi. Wengi wao waliishi maisha yao yote katika migodi hiyo bila kuona nuru kamwe. Wanapozoezwa vizuri, farasi hao wa Shetland ni watulivu sana na hivyo wanaweza kutumiwa na watoto. Kwa sababu ya utulivu wao, walitumiwa kwenye programu za kuwasaidia walemavu katika kufanya mazoezi. Kwa sababu ya sifa zao nzuri na uwezo wao wa kubadilika na mazingira tofauti tofauti, farasi wa Shetland wamesafirishwa katika maeneo mbalimbali ulimwenguni. Vile vile vikundi vya wapenda farasi na orodha za ukoo wa wanyama zimeanzishwa kwa ajili ya farasi hao. Lakini jina la farasi huyo bado linamhusanisha na kisiwa cha awali alikotoka, ambako farasi hao wa Shetland wana afya nzuri na hawajazalishwa na wengine. Kwa stori na taarifa hizi nifuatilie kupitia Instagram, Facebook na Twitter, na kote natumia jina la Davistar Mata. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu ya Davistar Mata.